Usikanyage Nakuru. Nikakaa chini, nikatake time yangu polepole, nikajiuliza nini Gachagua amefanya. Ndio maana kila mahali ukienda Coast anaonywa, ukienda Ukambani anaonywa, ukienda Ukwale anaonywa, ukikuja Nyanza Wajaluo wanamuonya, ukienda Western Waluhya hawamtaki. Wanamtaka tu kwao peke yake, na si kwao, si Nyeri mzima, Mathira constituency peke yake ndio watu wanahitaji Gachagua. Si Nyeri mzima watu hawamtaki, ni Mathira constituency peke yake mahali anatoka. So Gachagua, wewe umeambiwa usikanyage Nakuru. Na mimi najua, nataka nikuwapee free advice Gachagua. Wewe Gachagua, kenye inafanya Susan Kihika anakuonya ni kitu kimoja tu peke yake. Kwanza, umedharau William Ruto, Gachagua. That's why Susan Kihika anakupea onyo. Umedharau rais. Unataka tu kuongelea William Ruto ni kama William Ruto ni rika yako. Umedharau William Ruto, Gachagua. Ya pili, Gachagua, wewe ni mkabila. Na unajua Nakuru, kabila zote ziko Nakuru City. Wajaluo wako Nakuru. Waluhya wako Nakuru. Wakalenjin wako Nakuru. Wakikuyu wako Nakuru. Masai wako Nakuru. Maoria wako Nakuru. Siwezi wahesabu zote. 40, 41, we are 45 tribes. 45 tribes zote ziko Nakuru. Lakini utasikia Gachagua akienda Nakuru, utasikia tu Gachagua akiongea tu Kikuyu. Sasa mimi nashindwa Gachagua. Wewe ukienda Nakuru, na Nakuru kabila zote zinaishi Nakuru. Wewe unaongea tu Kikuyu peke yake. Kwani Mjaluo mwenye ako Nakuru atasikiaje? Atajua unasema nini? Oria mwenye ako Nakuru atajua unasema nini, Gachagua? That's why Susan Kihika amekupea onyo. Anajua utaenda kugonganisha jamii. Utaenda kugonganisha majamii na majamii zote zinaishi Nakuru. Utaenda kugonganisha Mjaluo na Mkikuyu. Utaenda kugonganisha Oria na Masai. Juu wewe ni mkabila, Gachagua. That's why Susan Kihika amekupea onyo. Amekuambia usijaribu kukanyaga Nakuru. Juu wewe ni mkabila. Unapenda watu wako peke yao. Hupendi watu wengine, Gachagua. Na mimi naambia Susan Kihika, Gachagua akikanyaga hapo Nakuru, ambia William Ruto ampige tear gas. Ambia William Ruto ampige tear gas. Atume mapolisi wapige yeye tear gas. Juu Gachagua ako na ukabila. Si uongo, Gachagua ni mkabila. Na jamii zote zinaishi Nakuru. Ha? Jamii zote 45 tribes zinaishi Nakuru, lakini Gachagua akienda Nakuru, yeye anaona tu ni Wakikuyu peke yao ndio wako Nakuru. So Gachagua, wewe nakuomba kwa heshima na taadhima, sitaki nikukosee heshima Gachagua. Wewe ni mtu mkubwa kwangu, sitaki laana. Sitaki laana Gachagua, utanilani na mimi sitaki laana zako. Wewe ni mkabila. Na mimi sitaki uende Nakuru. Ukienda Nakuru utagonganisha watu. Utagonganisha majamii. Na Susan Kihika, usikubali Gachagua akanyage Nakuru, usikubali. Usikubali Gachagua akanyage Nakuru, Susan Kihika. Akikanyaga tu Nakuru, nipigie simu mimi kama kijana wa Oscar Sudi, nipigie simu nikuje. Nitatoa huyo Gachagua mbio mbaya sana. Nitamtoa mbio. Nitamtoa mbio mimi na akinishinda namuitia Kipchumba Murkomen adeal na yeye. Akinishinda namuitia Kipchumba Murkomen adeal na yeye. Ama apigwe tear gas. Raila, hata baba yetu Raila Amolo Odinga pia alikuwa anapigwa tear gas. Huh? Raila alikuwa anapigwa tear gas, lakini hakuna hata siku moja yenye Raila alisema serikali inataka kumuua. Kuna siku wewe umewahi ona Raila akisema serikali inataka kumuua? Na alikuwa anapigwa tear gas hapa Kware. Sasa alipigwa tear gas mpaka magari zake zikapigwa seven bullets. Tukiwa hapa Kware, tukiwa kwa maandamano. Lakini Raila alienda tu Karen bila pressure. Alipanda tu gari yake V8, akaenda Karen bila pressure. Lakini Gachagua amepiga tu tear gas moja peke yake, ashaanza kusema serikali inataka kuniua. Serikali inataka kuninyonga. Ai, Gachagua.
Sana sema yeye ni mtoto wa Mau Mau.
Gachagua. Na ulisema tena juu tena mwaka jana nilisikia ukisema ati wewe ni mtoto wa Mau Mau, hutishwi. Wewe ni mtoto wa Dedan Kimathi. Eh? Wewe ni mtoto wa Elizabeth Muthoni. Gachagua. Hey, Gachagua. Sasa kama wewe ni mtoto wa Mau Mau kweli, mbona unahepa tear gas? Watu wa Mau Mau hawakuwa wanahepa tear gas, wakina Dedan Kimathi walinyongwa lakini hawakuogopa. Wakina Muthoni, wakina Elizabeth Muthoni walinyongwa. Hawakuogopa, hawakuogopa wakoloni. Hawakuogopa, walipigania hii nchi, wakamwaga damu ndio tukapata uhuru. Na walikuwa kabila yako, lakini wewe sasa unasema walikuwa watu wa Mau Mau. Wewe sasa unasema ati mimi ni kijana wa Mau Mau. Mimi ni kijana wa Mau Mau. Nilizaliwa misituni. Ati nilizaliwa misituni. Misituni gani? Kama ulizaliwa misituni na ni kweli wewe ni mwanaume, mbona unaogopa William Ruto? Hata wewe mwenyewe hapo mahali uko unajua William Ruto huwezi. Huwezi, Gachagua.
Unajua vizuri huwezi toa William Ruto kwa kiti. That's why kila siku ni kupayuka payuka tu. Kupayuka payuka tuna kuspread ukabila. Na mimi sitaki ukabila hii Kenya. Na mimi nimesema mimi nitakuwa brand ambassador of peace in this Kenya. Na mtu yoyote mwenye ataleta ukabila hii Kenya, sitakubaliana na yeye. Na mimi nitadeal na yeye mimi kibinafsi. Mimi kama kijana Oscar Sudi. Na ikinishinda, naambia Oscar Sudi deal na huyo mtu. Asante.